Taasisi yoyote ya kisiasa duniani kote, mtaji wake mkubwa ni watu, na kiongozi wetu ameshatupa maelekezo kwamba ni lazima tuwe karibu nao, ni lazima tuangalie shughuli zao, ni lazima tuwape miongozo kupitia idara ya itikadi na uenezi mkoa wa Dar es Salaam, ambaye ndiye aliyekabidhiwa jukumu hili. Na kushukuru sana kakaangu Manani. Kwa hiyo ndugu zangu tulioko hapa, tarehe 11 mpaka tarehe 20 ni tarehe za kwenda kujiandikisha kwenye daftari la wakazi. Niwaombeni sana tuwashawishi wananchi wengi zaidi, pamoja na washabiki wa CCM zaidi, wapenzi zaidi na wanachama zaidi. Na nataka niwahakikishie, mimi kama mtumwa namba moja wa chama chenu, chama kiongozi, Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Dar es Salaam, hatutakuwa na hamaki. Hoja inajibiwa kwa hoja, tutawajibu kwa hoja.
Tutashinda. Tulisema tuunde shirikisho la marafiki wa Dr. Samia, lakini nimesema tusiliunde kwa maana ya mfumo. Twendeni tukaunde shirikisho moyoni. Tukiunda shirikisho moyoni, maana yake tutapendana. Niwahakikishieni, mlivyoniitikia ni kwa sababu huwa na mimi nawaitikia. Sasa kila taasisi mkiwa na jambo lenu ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, katibu wa CCM mmemwona amekuja, ni ushahidi kwamba tunawahitaji kama na nyinyi mnavyotuhitaji, maana tunahitajiana. Popote mtakapofika, kajitambulisheni kwenye ofisi ya CCM iliyopo. Viongozi wetu watawapa ushirikiano, kwa sababu dhamira yetu ni moja ya kumlinda na kumtetea na kumwenzi rafiki na kipenzi chetu Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na chama chake, chama kiongozi, Chama cha Mapinduzi, CCM oye!
Tunaiomba serikali iboreshe mifumo ya watu wa makundi maalum au watu wenye ulemavu. Kwa mfano, namna ya upigaji kura kwa watu wasioona, namna ya upigaji kura kwa watu wenye ualbino, namna ya upigaji kura kwa watu walemavu wa viungo, namna ya upigaji kura kwa watu wanaotumia lugha ya alama, yani viziwi, na aina nyingine za walemavu. Kwa sababu katika harakati hizi tusipoangalia, kuna wengine wanaweza kukosa haki zao. Sasa sisi au mimi kama ni mmoja wa watetezi wa watu wenye ulemavu, lakini kwenye upande wa kundi la watu wenye ualbino, ninaomba zile font size ziongezeke, maandishi yale yaongezeke, ili kujua mtu anatia tiki wapi au anafanyaje.